Na sasa tunaungana na mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania kupitia chama cha Chadema, Tundu Antipas Lissu, kwa njia ya Skype akiwa hapa Marekani ili kujadiliana masuala kadhaa. Tundu Lissu, karibu sana katika kipindi chetu, na moja kwa moja nianze kwa kukuuliza kwamba Tanzania kuna mwelekeo tofauti wa kisiasa. Yale matumaini ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa ameonyesha wakati alipoingia madarakani inaonekana kwamba yameanza kufifia. Wewe ni mwanasiasa mkongwe, unaelezaje hali ya kisiasa nchini Tanzania?
Asante sana dada Mary, kama ambavyo umesema, mwelekeo wa mwanzo wa Rais Samia Suluhu Hassan mara tu baada ya kuingia madarakani kwamba atabadilisha siasa za Tanzania kutoka siasa za ukandamizaji za miaka mitano ya John Pombe Magufuli. Sasa mwelekeo huo umebadilika na tumerudi kule kule kwenye siasa za kukandamiza wapinzani, kwenye siasa za kuteka nyara watu, kwenye siasa za kufungulia watu kesi za uongo, kwenye siasa zile zile ambazo Magufuli alizijaribu kwa ukatili mkubwa kwa miaka 5 na alishindwa. Na Rais Samia Suluhu Hassan akiendeleza siasa za aina hiyo, na yeye atashindwa vile vile.
Hivi karibuni Rais Samia alisema kwamba yuko tayari kukaa na wapinzani, lakini kwanza wajipange katika mabaraza yao. Huoni kwamba huo ni mwelekeo tofauti?
Ni mwelekeo tofauti, ni kweli, kwa sababu sisi hatuhitaji kutumia baraza la vyama vya siasa kufanya mkutano na Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi ni chama cha siasa kikuu katika nchi ya Tanzania, ni kikubwa nafikiri kuliko hata Chama cha Mapinduzi chenyewe. Tumeandikishwa kisheria, tupo kwa mujibu wa sheria, tuna uongozi. Hatuhitaji kupitia kwa baraza la John Shibuda au baraza la msajili wa vyama vya siasa ili kuweza kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan. Hii habari ya kusema kwamba tujipange kwenye baraza kwanza ni dalili ya wazi ya kutaka tusikutane kama alivyoahidi. Sisi mara tu baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani tulimpelekea barua kumuomba tufanye mkutano. Akatujibu kwa maandishi kwamba atatutafutia nafasi ya kutuita tufanye naye mkutano. Mimi binafsi nilimpigia simu msaidizi wake mara tu baada ya kuwa rais, na akanijibu kwamba watatafuta nafasi ili tuzungumze. Sasa hii habari ya kwamba tujipange kwenye mabaraza ni habari mpya ambayo kwetu tunaamini kwamba anatafuta visingizio vya kuto kuzungumza na chama kikuu cha upinzani Chadema kama alivyokuwa ameahidi. Hatuhitaji sisi baraza ili kuweza kufanya mkutano na rais.
Kuna watu waliokuwa wamekamatwa, baadhi yao wameachiliwa, vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungwa vingine vimefunguliwa, lakini kuna baadhi ya mambo bado yanalalamikiwa, ikiwemo moja tu umedokeza hapo kwamba matukio ya utekaji nyara nayo pia yameanza tena. Kuna lipi unalolijua ambalo unadhani kwamba linatakiwa lishughulikiwe kwa manufaa ya Watanzania na sio wanasiasa peke yake?
Asante sana. Kwanza nizungumze hili la watu kukamatwa. Hivi tunavyozungumza, kuna wanachama wetu zaidi ya 400 wamekamatwa sehemu mbalimbali katika hii tangu mwenyekiti wetu alipokamatwa mwezi uliopita. Kuna wengine wamekamatiwa mpaka kanisani wakiwa wanasali baada ya kuwa wameomba misa kanisa Katoliki Mwanza. Wamefuatwa na jeshi la polisi, wamekamatiwa ndani ya kanisa. Askofu wa kanisa Katoliki Mwanza amesema hawa watu niliwaalika kuja kufanya misa, lakini wamekamatwa na leo nasikia wameshtakiwa kwa kufanya eti kwa kufanya kosa, kwa kufanya vurugu kanisani kwenye misa ambayo walikuwa wameiomba wao, walikaribishwa na askofu. Askofu amesema hawajafanya kosa lolote, lakini ndio hivyo, tumerudi kwenye siasa za Magufuli. Sasa kujibu swali lako juu ya kitu gani kinahitajika kufanyika kwa manufaa ya nchi yetu, ni lazima Turudi katika mjadala wa katiba mpya. Matatizo yetu yote ya kiutawala yote yanatokana na utaratibu mbovu wa utawala ambao tumekuwa nao angalau tangu mwaka 1962 ambao umejengwa katika hii katiba ya sasa ya mwaka 77 ambayo misingi yake iliwekwa mwaka 62. Urais wenye mamlaka yasiyokuwa na kikomo, urais usiokuwa na udhibiti, bunge lisilokuwa na nguvu, mahakama zisizokuwa na uhuru, vyombo vya dola ambavyo vinajua kutesa watu tu badala ya kulinda haki zao. Tunahitaji kurudi kwenye mjadala wa kutengeneza katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu, katiba itakayokuwa inajali uhuru wa watu, itakayojali haki za watu, itakayoweka utaratibu wa viongozi, rais na viongozi wengine wa nchi kuacha kutumia madaraka yao vibaya kama ambavyo imekuwa jadi yetu katika miaka hii ya utawala wa CCM. Kwa hiyo kitakachoisaidia nchi yetu ni kutengeneza mfumo mpya wa kikatiba utakaoifanya nchi yetu iwe huru, iwe ya kidemokrasia, na hiyo itasaidia hata katika maendeleo ya kiuchumi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Lissu kwa mchango wako katika kipindi chetu cha Duniani Leo, na bila shaka basi wakati mwingine tutapata fursa ya kuzungumza na wewe. Shukrani sana.
Neema Mwakipesile alipata nafasi ya kusoma kitabu chake anachokipenda baada ya kukaa siku 15 chini ya ulinzi wa polisi. Alishutumiwa kwa kuandaa maandamano ya kudai kuachiliwa kwa kiongozi wa chama cha upinzani Freeman Mbowe.
Nimezuiliwa, sionani na familia yangu, sionani na wakili, yani kila mtu, hata polisi wenyewe baadhi walikuwa wananiogopa, yani kama gaidi fulani hivi, yani nimefanya kitu kikubwa sana.
Freeman Mbowe, kiongozi wa chama cha Chadema, alikamatwa mwezi uliopita mjini Mwanza ambapo alitarajiwa kuhutubia mkutano wa kujadili mageuzi ya katiba. Alipofikishwa mahakamani, waendesha mashitaka walimshtaki Mbowe kwa kushiriki njama za kutaka kulipua vituo vya mafuta na vilevile kufadhili vitendo vya kigaidi. Chama cha Chadema kinakanusha mashtaka hayo na kinadai kukamatwa huko kunalenga kudhoofisha chama hicho cha upinzani na wito wake wa katiba mpya.
Tunaamini kabisa CCM inasalia madarakani kwa sababu ya ubovu wa katiba mpya.
Katika mahojiano na BBC wiki iliyopita, Rais Hassan alikanusha kwamba serikali yake inawalenga wapinzani na badala yake akawashutumu kwa kufanya makosa.
Vyama vingine vyote vina katiba zao, zina system zao za mikutano, wajumbe wao ni kina nani, hizo wako free kufanya wakati wowote.
Mbowe na Chadema wamekanusha madai yote ya serikali ya kuunga mkono ugaidi au kuchochea vurugu. Wachambuzi wanasema inaonekana hakuna uwanja sawa wa siasa nchini Tanzania.
Matukio yanayoendelea dhidi ya upinzani yanaleta taswira kwamba kuna unbalanced politics, yani ni siasa ambazo zinaegemea zaidi upande mmoja, yani upande wa chama tawala, kuliko kuwa na democratic politics ambazo ni siasa ambazo zinaonyesha kwamba kuna uhuru wa vyama vya upinzani kufanya shughuli zao.
Wakati huo huo, Neema Mwakipesile anasema bado anakabiliwa na kiwewe kinachotokana na siku zake 15 za kufungwa. Anasema licha ya changamoto hizo, wanaharakati wanaopendelea demokrasia wataendelea kushinikiza lengo lao. Sunday Shomari, VOA, Washington.